Wanasema hakuna Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila Simba. Katikati ya msafara wa Kilimamba nao wapo. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Eh bwana, unajisikiaje katikati ya unyomi lote hili? Wewe peke yako umetinga uzi wa mwananchi Young Africans.
Wapo wengi, sio yeye tu.
Najisikia furaha.
Nini ambacho kimekuleta leo?
Nimekuja kuisapoti Malawi.
Wewe umekuja peke yako Zambia kuisapoti Zambia.
Sana tu.
Ah, hii si nongwa dada hii.
Ah, hapana.
Eh? Uogopi mashabiki wote hawa?
Eh, nimekuja kushabikia Malawi.
Eh, utakaa wapi sasa kule ukishafika kule utakaa wapi?
Tunamwona mwenzangu mwana Simba, nitakaa naye.
Au mimi nikupe support pembeni tushangilie wote.
Njoo tukae.
Dada, mambo? Umechukuaje muda gani kumshawishi avae jezi ya Yanga katikati ya umati wa Simba huu?
Alikosa tu jezi ya Simba, alitaka avae jezi ya Simba, sema akawa hajapata.
Wewe una kumpa huyu? Eh? Unaitwa nani? Sawa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Tatu.
Tatu, umeshawishika kweli leo kuja hapa?
Yeah, nimeshawishika.
Simba mwaka huu unaionaje?
Eh?
Simba mwaka huu bado sana.
Bado sana. Bado sana.
Unawazungumziaje mashabiki wake hivi?
Ah, kawaida.
Asubuhi hivi hali hivi. Unaizungumziaje hali ya asubuhi hiyo?
Ah, ni kawaida, watu wamejaa.
Eh.
Ila wananchi tuna jambo letu.
Nini mna jambo lenu?
Sana.
Lini hiyo? Tanga.
Tisa, Tanga.
Tanga hiyo.
E, ngao ya jamii.
Sawa, sawa mtazamaji wa Manara TV, huyo ni shabiki wa Yanga. Yeye peke yake na jezi yake amejiamini, amesema hapana, sifichi. Mimi sifichi, naivaa hapa hapa katikati.